Nation.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Makamishna wa Tume ya Jinsia na Usawa wamezuru shule ya msingi ya New Kihumbuini ambapo wanafunzi waliripotiwa kurushiwa vitoa machozi na polisi waliokuwa wakikabiliana na waandamanaji siku ya Jumatano katika mtaa wa Kangemi, eneo bunge la Westlands hapa Nairobi. Wanafunzi 42 waliathirika na vitoa machozi hivyo kabla ya kupelekwa hospitalini na kutibiwa. Wanafunzi 12 hii leo basi waliweza kurejea shuleni huku 30 wakisalia makwao. Makamishna hao walikashifu vikali vitendo vya polisi huku wakiitaka tume ya IPOA kuwachunguza polisi hao. Pia wanataka Inspekta Jenerali mkuu wa polisi kuhakikisha kwamba wanafunzi usalama wao panapokuwa na maandamano. Wamewataka viongozi wa serikali na upinzani kujadiliana ili kusuluhisha tofauti zao.
The children were rushed to the next clinic here called Eagle Clinic. I thank in his absentia the owner of Eagle Hospital. He or she received the children, the manager or whoever, very well. And the children were admitted to be done first aid on. I think they stayed there for some hours and they were assisted.
Hivi majuzi tu ndio tumetoka COVID na wanafunzi na masomo yaliathirika sana. Mwaka huu sasa ndio tumerudi katika ile ratiba ya masomo inavyostahili. Kwa hivyo kuendelea kwa kuwa kwamba tena kuna haya maandamano yataathiri sana elimu.
I want to call upon the CS for education to learn that it was not peace yesterday. It was not business as usual in our schools, and particularly in Kihumbuini, where the children, New Kihumbuini, where the children even now are not.
Rais William Ruto ameshutumu vikali maafa na uharibifu wa mali ulioshuhudiwa.